Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu shangwe na vigerema. Pigia Yesu makofi zaidi ya hapo, sababu yeye anastahili. Piga makofi kwa ajili ya Yesu, yeye ndiye uwezo wa yote. Asubuhi tumekuja kuabudu tena. Piga makofi zaidi, piga makofi ili kwamba Bwana aonekane anastahili. Hebu mpepee Yesu, mpepee Yesu, mwambie Yesu unastahili. Wewe ni yote katika yote, unatulinda, umetupa uzima, hakuna Mungu zaidi yako. Amen. Kama kuna mtu wa kushukuru ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kama kuna mtu wa kupigia shangwe ni Yesu Kristo. Kama kuna mtu wa kusema asante ni Yesu Kristo, sababu yeye ametufanya tuwe jinsi tulivyo leo. Haleluya! Kama tuko wazima leo ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Leo kama umekuja hapa ni sababu Yesu Kristo alitaka uje. Amen. Yesu angekuachilia tu sekunde moja, kuna adui mbaya ambaye anakuwinda, anaitwa Shetani Ibilisi, anatafuta kupatia wapi ya kuangamize, lakini Yesu alikulinda usiku mzima, ulilala, Yesu akakulinda, na leo umeamka ukiwa mzima. Kwa nini usimpigie Yesu makofi? Hebu piga makofi tena kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya! Mungu wetu ni wa ajabu. Amen, amen. Naamini kanisa la Bwana mko tayari. Haleluya! Leo ni siku nyingine ya kipekee. Amen. Ambia jirani yako, hili ni kanisa la Roho Mtakatifu. Mwambie kabisa, hili ni kanisa la Roho Mtakatifu. Sababu gani nasema mwambie? Asije kushangaa mambo ambayo leo atafanya leo. Amen, amen. Asije akashangaa, sababu hili ni kanisa la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe mgeni ambaye umekuja leo, amen, ukiona aliye karibu yako anaanza kutetemeka na kuanza nena kwa lugha, usishangae. Hili ni kanisa la Roho Mtakatifu. Wewe mgeni ambaye umekuja leo, ukiona aliye karibu yako anaanza garagara chini, usishangae. Hizo ni nguvu za Mungu. Huyo ni Roho Mtakatifu, sababu Bwana amesema leo tena ni siku ya ajabu. Semeni amen. Hebu tusimame basi kwanza tusome neno. Mzee Matendo, tufungulie katika kitabu cha Filemoni. Filemoni sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Filemoni 1:1. Ndio, Filemoni 1:1. Au nipasome mimi, wewe sasa tafuta Efeso. Tafuta Waefeso 3:1. Mimi nasoma Filemoni 1:1. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Amen. Ndiyo sasa mzee Matendo unasoma Waefeso 3:1.
Tunasoma.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa Paulo, Mungu wa mitume, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa mataifa wote, Mungu wa bibi harusi, wewe sio Mungu historia, ni wewe yule jana, leo, hata milele. Unatenda kama jinsi ulivyotenda. Tunakualika tena Baba katika siku ya leo. Mimi naomba unitoe kando, wewe uje ukatende kazi yako. Mwili wangu utoke kando kabisa, akili zangu ziwekwe kando. Watoto wako wana haja yako, ee Roho Mtakatifu, na tunaamini ni wewe yule jana, leo, hata milele.
Uje uzungumze na taifa lako ambao walikuja wagonjwa leo. Roho Mtakatifu tunakualika ukawaguse, wakatokea hapo wamepona. Waliokuja hawajiwezi, ambao wamechoka katika safari, kwa vita vya kila siku, kwa majaribu ya kila siku, kwa magumu ya kila siku, wameona msalaba ni mzito, wamesema hatutaweza Ukristo. Leo Roho Mtakatifu ukawainua tena, ukawape nguvu tena, ukawarudishia furaha ya wokovu, ili watoke hapa wakisema tumekutana na Baba. Yesu ametuuisha, Yesu ametupa uzima tena. Karibu Mungu wetu, ibada hii imemilikiwa na wewe mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninasikia hamu niimbe kidogo. Hebu naomba mnisaidie kitabu cha nyimbo za wokovu au Chant des Aigles. Amen. Mimi huwaga nataka sana kuimba, na kila mara hata nikitaka anza kuhubiri natakaga kwanza niimbe kidogo. Amen, amen. Nataka niimbe huu wimbo ambao unasema ya kwamba lengo langu pekee ni kuwa kama nani? Kama Yesu Kristo. Ndio lengo letu la sisi kuwa hapa, hilo ni kutafuta kuwa kama nani? Kama Yesu Kristo. Lakini kabla sijaimba huo wimbo, sababu nitaimba nyimbo mbili, nitaimba kwanza Satres, Je me réjouis nuit et jour. Amen. Kwa nini nafurahi usiku na mchana? Ni kwa sababu mfariji anakaa ndani yangu, na huyu mfariji si mwingine, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utafurahi. Haleluya. Je me réjouis nuit et jour comme je marche au dans toute ma vie. Ndugu, naona hatujakamatana vizuri. Hebu anza wewe kwanza. Pita, hebu shika kwanza kile kinanda. Hebu shika kile kinanda. Tusikie kama huyu bwana naye ataweza. Amen. Ndugu asikasirike eti amenitoa kwenye kinanda. Akiwa na Roho Mtakatifu hatakasirika. Ataona ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ndiyo ndugu, twende na wimbo wetu haraka. Je me réjouis nuit et jour comme je marche en pèlerin, car dans toute ma vie je la main de Dieu. Les secrets de ma joie, car au fait de tout cela, les consolateur il demeure et demeure et demeure. Alléluia, Alléluia, il demeure en moi. Je marche sur les trois chemins, je marche les jours, la nuit, Haleluya, haleluya, amen. Haleluya. Niko naangalia saa ninashindwa kuimba wimbo wote. Amen, amen. Sasa kuna wengine wangu wa mwisho hapa ambao ni tutazame kule kule mbele. Ni namba ngapi ndugu? 181. 181. Eti tutazame kule mbele. Tutazame kule mbele, mbele asubuhi yetu. Tuamini, tuamini Mungu. Watu wote fanya kazi ya kufukuza, kumiliki, kumiliki nchi, tutashinda wengine. Mungu anatu iya tutashinda, shinda tukiomba, tukiomba Mungu anatu. Tarumbeta, tarumbeta ina, tuamke, tuamke sote. Mungu wetu, Mungu wetu ane, sisi sote, kila mtu katika kanisa lake. Uliacha ndugu, ndugu uliacha, uliacha ndugu, ite utapata nguvu. Imanyende, imanyinyi watu, watu wake Bwana yu pamoja, tutashinda, tutashinda macho kwa uwezo wote. Maku, maku, baba, atara, atara, akireze mtumikie, atara, atara, iye, simtumikie. Haleluya! Bwana wabariki sana. Amen, amen. Sasa tuingilie neno letu moja kwa moja. Amen.
Amen.
Na mimi mko tayari watoto wa baba?
Hallelujah.
Natazama saa bado nina kasaa kadogo pale. Amen.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma habari za ndugu yetu Paulo. Paulo anajiita mfungwa wa Kristo.
Amen.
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 Anajiita Paulo mfungwa wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Anasema eti mimi Paulo nimegeuka mfungwa wa Kristo.
Amen.
Na wewe pia ni mfungwa wa Kristo.
Amen.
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 Paulo ambaye alitesa wa Kristo. Paulo ambaye alisema Yesu Kristo hastahili. Paulo ambaye alifundishwa na Gamalieli ya kwamba Yesu ni mtu anayekufuru, leo anahubiri Yesu. Utukufu kwa Yesu Kristo.
Amen.
Leo Paulo ameandika sehemu kubwa ya Agano Jipya. Hizo inamaanisha Yesu ana nguvu.
Amen.
Yesu ana nguvu za kutoa mtu aliyekuwa muuaji na kumfanya kuwa mtumishi wake.
Amen. Amen.
Yesu ana nguvu za kutoa malaya na kumfanya kuwa dada Mkristo. Yesu ana nguvu za kutoa mkunywa pombe na kumfanya mhubiri wa Injili.
Amen.
Sifa kwa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na huyu Yesu aliyebadili Paulo, amen.
Amen.
Huyu Yesu aliyebadili Paulo, nabii anatuambia ni yeye yule jana, leo, hata milele.
Amen.
Anaweza akabadili mpaka leo. Ndio maana mpaka sasa Yesu anatafuta wafungwa.
Amen.
Tusome kidogo mjumbe hapa. Si mnapenda mjumbe?
Amen.
Si mnapenda mjumbe?
Amen.
Paul Prisonnier de Christ, paragraphe 89.
Paulo mfungwa wa Kristo, mstari
Dieu est en train de chercher des prisonniers.
Mungu anawatafuta wafungwa.
Mungu anatafuta nani?
Wafungwa.
Wafungwa.
Amen.
Mungu atafute watu walio huru. Amen.
Amen.
Mungu atafute watu wadadisi.
Haleluya.
Mungu atafute wachonganishi. Mungu hatafuti watetaji. Anatafuta wanani?
Wafungwa.
Wafungwa. Des prisonniers.
Wafungwa.
Les gens qui accepteront d'abandonner tout
Watu ambao watakubali kuacha mengine yote
et accepter d'être prisonniers de Christ.
na kukubali kuwa wafungwa wa Kristo.
Amen.
Amen.
Dieu est en train de chercher des prisonniers.
Mungu anawatafuta wafungwa.
C'est ce qu'il a toujours fait.
Ndicho anachokifanya daima.
Vous pouvez sonder cela dans les Écritures.
Tunaweza kuchunguza hiyo katika maandiko.
Il faut qu'un homme devienne prisonnier de Christ.
Inabidi mtu awe mfungwa wa Kristo.
Frère, vous devez devenir prisonnier.
Ndugu, unastahili kuwa mfungwa.
Sœur, vous devez devenir prisonnier.
Dada, unastahili kuwa mfungwa.
Semeni amen.
Amen.
Ina maana kuacha mengine yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuacha mawazo yako yote, kuacha mipango yako mibaya yote na kugeuka mfungwa wa nani?
Amen. Haleluya.
Kugeuka mfungwa wa nani?
Kwa Kristo.
Macho yako yageuka yamefungwa na nani? Miguu yako ifungwe na nani?
Na Kristo.
Haleluya.
Amen.
Par conséquent, vous ne pouvez pas attacher à rien d'autre
Kwa hiyo hauwezi kujiunganisha kwa kitu kinginecho,
sinon à Christ.
kwa Kristo peke yake tu.
Qu'il s'agisse de votre père,
Hii husu kuhusu mali yako,
huwezi funganika hata na baba yako, de votre mère.
hata kwa mama yako huwezi ukajiunganishe naye.
Amen.
Amen.
Na hivi ndivyo jinsi watu walipojua zamani. Zamani watu walisema Wabranham wanapendana wao kwa wao.
Amen. Kwa wao.
Wengine walionekana hawana hata adabu katika familia zao kwa sababu tu ya kupenda watoto wa baba.
Wema. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu walikuwa wafungwa wa Yesu. Votre mère, votre frère, votre sœur et de votre mari.
Mamako, ndugu yako, dada yako, hata kwa mume wako,
Peu importe, vous n'êtes attaché qu'à Christ et à lui seul.
haijalishi, wewe unaunganishwa kwa Kristo yeye na peke yake.
À ce moment-là, Dieu peut alors vous utiliser.
Wakati huu Mungu anaweza sasa kutumikisha.
Avant cela, vous ne pouvez pas être prisonnier.
Kabla ya hiyo hauwezi ukawe mfungwa.
Amen.
Haleluya.
Kabla hujawa mfungwa wa Kristo, Yesu hawezi kukutumikisha.
Amen.
Kama bado ungali huru, Yesu hawezi kukutumikisha.
Vema.
Amen.
Amen.
Yesu atakutumikisha tu pale ambapo utakubali kuwa mfungwa wake.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Na leo hii lazima na wewe ukubali kuwa mfungwa wa Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Ukikubali kufungwa na yeye, Mungu atakutendea mambo ya ajabu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa ndugu zangu, nilipokuwa leo naandaa neno kuanza jana. Amen, amen.
Amen.
Ndio maana nimewambia kuna kitu Mungu atafanya leo.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Bwana ameniambia jambo moja ambalo nitafanya leo. Haleluya.
Amen.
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 Ni wewe tu uwe tayari. Amen, amen. Hili jambo sio mimi. Moi, je n'ai rien à faire là-dedans.
Mimi sina, sihusiki na
C'est Dieu lui-même qui va faire ça.
Ni Mungu mwenyewe atakalolifanya,
Parce que c'est lui qui m'a dit de le faire.
kwa sababu ni peke yake nimeambia nilifanye.
Est-ce que vous croyez que nous avons Dieu ici?
Naamini kwamba kuna Mungu hapa.
Amen.
Amen.
Dieu m'a dit de prier pour les malades.
Mungu ameniambia kwamba niwaombee wagonjwa.
Alléluia.
Amen.
Et que les malades seront guéris.
Na kwamba wagonjwa watapata uponyaji.
Est-ce que vous croyez notre Dieu c'est un guérisseur?
Amini kwamba Mungu wetu ni mponyaji.
Ça, c'est tout ce que je veux faire aujourd'hui.
Ndicho nitakachofanya siku ya leo.
Aujourd'hui, je ne veux même pas prêcher.
Leo sitafanya hata mahubiri.
Yaani leo sitaki hata nihubiri.
Amen.
Leo nataka tu niombee wagonjwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Unaona, unaweza ukakaa chini unaandaa mahubiri, unaandaa mahubiri, alafu unakuja nakwambia leo hautahubiri. Leo utaombea tu wagonjwa. Hey, unasema mzee, nilikuwa nishaandaa mahubiri. Ah ah. Leo hautahubiri. Haleluya.
Mimi Mungu leo nataka niwaonyeshe Mungu wa Paulo yuko hai.
Amen.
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 Yule Mungu wa Paulo, Paulo alikuwa anatembea na kivuli chake, viwete wanafufuka, wafu wanafufuka.
Amen. Amen.
Et nous, nous avons le même Dieu.
Na sisi tunaye Mungu.
Il est le même Dieu.
Na yeye ni Mungu hapo jana, leo, hata milele.
Hier, aujourd'hui et pour toujours. L'église, est-ce que vous croyez ça?
Kanisa, je, mnaliamini hilo?
Écoute, mambo ya kiroho inaomba uingie roho.
Sikilizeni.
Amen, amen.
Amen.
Yaani toka katika ule ujinga wa nyumbani.
Amen.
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 Hapa hivi tuko katika ngazi nyingine tayari.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu ameshatuma vikosi vyake hapa.
Amen.
Hivi hatuko baraka tena.
Amen.
Ici nous ne sommes plus encore à Baraka.
Tuko tena baraka.
On est déjà dans un autre monde.
Tuko katika ulimwengu.
Alléluia.
Amen.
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 Parce que même moi-même ici, je peux voir déjà la puissance de Dieu.
Hata mimi peke kuona nguvu za Mungu.
Je peux voir déjà la main de l'Éternel en train de sillonner sur tout un chacun de vous.
Kuona mkono wa Bwana. Lea juu ya
Il s'agit seulement de votre foi et que vous recevez cela.
lakini tu imani yako. Na upokee
Et Dieu de William Marrion Branham, il va vous toucher aujourd'hui.
Mungu atakugusa,
Il va répondre à vos besoins. Il va vous guérir.
atakuponya.
Si vous le croyez, lèvez-vous.
Ili ikiwa mnaitaka Mungu.
Si vous le croyez, lèvez-vous.
Amini simameni.
Si vous le croyez, lèvez-vous.
Amini.
Et criez Amen. Et criez Amen. Et criez Amen. Maintenant, vous allez répéter après moi.
Sasa utarudia
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko hapa mbele zako,
Bwana Yesu. Bwana Yesu, niko hapa mbele zako, naja kwako, naomba uniguse, naomba uniguse, uniponye leo.
nakuja kwako, naomba uniguse, naomba uniguse, uniponye leo. Ninakuamini, nakuamini Yesu, uniponye leo, uniponye leo.
Nakuamini, nakuamini, niponye, niponye leo.
Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Haleluya, amen. Oh, asante Yesu, ah. Ima, ima, asante Yesu, ah. Amen. Asante Yesu, amen. Haleluya. Oh, anatupenda, amen. Oh, anatujali, amen. Amen. Yesu. Amen. Haleluya. Anza sasa kuomba, ambia Bwana niko hapa kwa ajili yako. Omba kwa sauti kubwa, ambia Yesu nimekuja Bwana, ambia Baba nimekuja, naomba uniponye. Omba, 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 omba dada, omba ndugu, ambia Yesu akuguse leo. Omba katika jina la Yesu, omba. Oh Yesu Kristo, ewe Mungu wa ajabu, ewe mfalme, ewe mfalme, tutazame tena Bwana, tumekuja mbele zako tukiamini katika nguvu zako, tukiamini katika uwepo wako. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Utujie Baba, uguse watu wako, uguse taifa lako, uguse watoto wako, uguse binti zako, uguse wana wako, uwaguse leo Yesu, uwaguse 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 Yesu. Yesu akuguse, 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 Yesu akuguse. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Sasa wale wote ambao ni wagonjwa naweza kusogea hapa mbele. Haleluya, haleluya. Yeyote ambaye anajua anasumbuliwa na ugonjwa wowote, haleluya, anaweza akasogea hapa mbele ili Mungu wetu akamguse sasa na akatoke hapa amepona kikamilifu, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu hajawahi kushindwa, nguvu zake ni zile zile, na uwepo wake ni ule ule, na mamlaka yake ni yale yale. Njoo dada, njoo ndugu, njoo dada, njoo ndugu. Jésus Christ, ouvrez-nous la porte, nous voulons entrer dans la maison de l'éternel. Oh Jésus Christ, Jésus Christ, ouvrez-nous la porte, car nous voulons entrer dans la maison de l'éternel. Oh Jésus Christ, Jésus Christ, ouvrez-nous la porte, oh nous voulons entrer dans la maison de l'éternel. Amen, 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 alléluia, alléluia, nous voulons entrer dans la maison de l'éternel. Oh, amen, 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 alléluia, nous voulons entrer dans la maison de l'éternel. Amen, amen, alléluia, nous voulons entrer dans la maison. Jésus-Christ, Jésus-Christ, la porte nous voulons entrer dans la maison. Chante Amen, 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 Alléluia, nous voulons entrer dans la maison. Amen, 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 Alléluia, nous voulons entrer. Sorriso ti propongo e sonda sulla voce l'amor di te, la Nguvu zake tayari ziko hapa, uwepo wake tayari uko hapa. Wewe amini tu mahali ulipo, Bwana atakugusa. Yesu atakuponya leo, Yesu atakuponya leo. Amini tu mahali ulipo. Basi nitaomba wazee wazunguke hawa wagonjwa wote, wazee wakawazunguke, ili kwamba sasa tuite Mungu wetu akatende kazi, yeye mponyaji mkuu akaweze kuwaponya. Waponyaji sio hawa wazee, lakini mponyaji ni Yesu Kristo. Atakayekuponya ni Yesu Kristo, atakayekugusa ni Yesu Kristo. Wewe mahali ulipo, amini tu, ijalishi ni ugonjwa gani, ijalishi ni matatizo gani, ijalishi ni ugumu gani, wewe amini, wewe amini, wewe amini. Mungu wa William Marion Branham, ile nguzo yake ya moto iko mahali hapo, malaika wa Bwana wako mahali hapo, uwepo wa Bwana uko mahali hapo. Wewe amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini. Yote yaweza, yote yawezekana. Amini tu. Tunalika mchungaji Haruni aweze kuombea wagonjwa.
Mungu Baba yetu, wewe rafiki yetu wa karibu, ndani yako mnalala sifa za uponyaji, ndani yako mnalala sifa za wokovu. Wewe unaokoa mwanadamu kwa magonjwa, unaokoa mwanadamu katika ulimwengu wa dhambi. Kwa hiyo Bwana, kundi lote hili, wana wako, binti zako wamesogelea mbele zako, wamesogelea mbele zako, kila mmoja kwa magonjwa yanayomsumbua. Kwa hiyo Bwana, tuwabakia pepo zote za magonjwa kwa aina mbalimbali, twazifukuza katika jina la Yesu Kristo. Tuomba moto wao uingie ndani ya miili ya wana wako na kurambaramba kufukuza adui wote na pepo yote yakome yashindwe katika jina la Yesu Kristo. Umesema wewe, tunakuamini katika kusema kwako, tuomba deliverance total kwa wana wako, binti zako ambao wamekukaribia Bwana. Sisi sote kwa jumla, wagonjwa wote tawakabidhi mikononi mwako, tawaombea uponyaji uweze kushuka wewe, gusa kila mgonjwa, ondoa kila pepo ndani ya kila mwanadamu. Twahitaji ushuhuda kutoka kwako, twahitaji ya kwamba wana wako waweze kutoa ushuhuda kwamba wewe Mungu unawaponya. Sifa zitakurudia wewe, sifa ni zako Mungu. Yesu Kristo, tenda kazi, okoa kila mmoja aliye katika shida ya magonjwa hapa. Twaombea uponyaji, twaomba nguvu zako ziweze kujipenyeza ndani ya wana wako. Twasema asante Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu mponyaji, Mungu yule yule Yesu aliyefufua Lazaro, ingia ndani ya magonjwa, ondoa magonjwa yote, leta ile deliverance Seigneur. Twasema asante kwa uko Mungu mwema, uko Mungu unayesema na unatimiza. Timiza maagizo ya Mungu ukaweze kujidhihirisha wewe mwenyewe. Tuamini ya kwamba shukrani zetu zitakurudia wewe. Tuomba hiyo Mungu ni katika jina lililo juu ya majina yote, jina takatifu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuomba hilo, amen. Amen.
Pigia Bwana makofi na shangwe. Ndiyo, mnaweza kurudi katika nafasi zenu. Nahitaji niimbe wimbo kidogo tu wa kushukuru Mungu, alafu nirudi nyumbani. Wandugu wa ngoma, naomba mkachukue ngoma. Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amen. Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike Milele amen. Yote nimempa Bwana milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amen. Yote nimempa Bwana, nisiaibike. Imani milele, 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 milele. Ukristo wangu wote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amen. Yote nimempa Bwana, nisiaibike milele.